Leo huku studio nina special guest Mr. Deogratius Kilawe, karibu.
Asante sana Asteria.
Karibu sana. Watu wangependa kufahamu kwanza we ni nani, unatokea wapi?
Mi naitwa Mr. Deogratius Kilawe. Mi ni natokea kampuni ya Mikono Speakers International ambayo makao yake makuu yapo hapa Tanzania, lakini pia tuna operation zetu pia South Africa.
Okay. Mikono Speakers ni nini?
Mikono Speakers ni wengi wanapenda kuita as a training company au consulting company, lakini ukweli ni kuwa kwamba Mikono Speakers ni movement. Ni movement ya kuweza kuwabadilisha au kutransform human capital ya Africa kuwa the best human capital in the world. Kwa hiyo kwamba ni seme ni harakati za kuweza kulifanya bara rasilimali watu bara la Afrika kuwa bora kwenye kiwango kikubwa cha dunia. Hiyo ndo maana ya Mikono Speakers International. Na why movement? Kwa sababu tunafanya activities mbalimbali. Ukiwa kwenye movement kwamba kunakuwa na activity mbalimbali, kwamba tunakuwa na zile program za training, tuna program za conference, tuna program za exhibition, tuna program za coaching and mentoring, tuna program za consultation, tunafanya pia research ambayo tuna pia tunawapa watu wetu data ili waweze kuwa ahead ya trend ambazo zilizopo kwenye dunia.
Mpaka kufanya hivyo, nini kilipelekea kuwa na Mikono Speakers?
Kilichopelekea kwamba kuwepo kwa Mikono Speakers ni baada ya kuona kwamba kuna tatizo kwenye sehemu ambayo sisi tulikuwa tuliwepo. Kipindi hiko nilikuwa Nairobi. By that time nilikuwa naona kuna struggle kubwa ya CEOs, makampuni makubwa, wamiliki wake, HRs managers na serikali pia na wawekezaji wengine walikuwa wanalalamika kwamba kuna tatizo la human capital, kwamba kuna deficit kwenye human capital. Na ukiangalia mfano nchi Tanzania ndo hali ikawa tete. Hadi kuna wakati kwa tunaogopa Wakenya, tukisikia tu Wakenya wanakuja, najua tu akili yetu imekuwa setiwa kwamba unapata alert kwamba ajira zetu zinajua kuchukuliwa, kwa sababu Kenya walikuwa kidogo more, walikuwa much better compare na Tanzania, lakini pia walikuwa na changamoto hiyo hiyo pia. Kwa hiyo tukaona hili tatizo ni kubwa sana, human capital, kwamba kupata the best human capital ni kuwa ni changamoto kwenye bara la Afrika. Na hii sababu hii imezuia kwamba Tanzania kutokuwa na investment kubwa ambazo kwamba ingeweza kufanyika. Na ukiangalia mtu kama Microsoft alikuwa anakuja Tanzania, akawa yule CEO wake alikuja Tanzania akasema atakuja kwa wale Tanzania Business Council na pia baadhi ya watu mbalimbali. Kipindi siku ile nakumbuka walikuwa wanaongea nao. Wakasema kwamba sisi hatuwezi kuwekeza Tanzania. The number one reason hatuwezi kuwekeza Tanzania kwa sasa hivi kwamba tukiweka nini kampuni yetu hapa kwamba itamaanisha kwamba tuna import kila mfanyakazi ambaye atakuwepo kwenye ile kampuni, kwa sababu sisi tunafanya kazi na watu ambao ni high skill labor ambao Tanzania hatukuweza kuwatengeneza. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kuoperate lazima tuchukue wafanyakazi wote kutoka nje.
Wenye knowledge.
Kwa hiyo at the end of the day cooperate, operation cost itakuwa kubwa. Kumchukua tu mfanyakazi mmoja, expatriate mmoja, kumleta hapa Tanzania is very expensive. Even hata akiwa ametoka Nairobi, hata akiwa ni Uganda, hata akiwa ni Mkenya au akiwa Mnigeria, bado inakuwa gharama inakuwa inaongezeka. Lakini wale wa Ulaya mara nyingi wanakuwa expensive zaidi. Kwa hiyo at the end of the day tukasema so hii ni tatizo kubwa, linaathiri uchumi, linaathiri maendeleo, linaathiri kila mmoja, na kila mmoja ana feel the pain ya hili tatizo. So Mikono Speaker ndio ikaanzia pale kwamba sisi tutaacha legacy kwenye upande wa kuweza kutransform Africa human capital kuwa the best human capital in the world. Tukaapa kwamba we are going to transform, we are going to do this, we are going to leave our mark, we are going to leave our legacy kwenye hili jambo.
Okay.
Ndio hilo Mikono Speaker ikaja pale, ikaanzishwa, tukaanza movement kwa hari kubwa ambayo tunayo hadi leo.
Okay. Kwa kuanzisha mlikuwa mnafanya kitu gani?
Tulianza kwa kuweka program sasa, kuweka plan kwamba namna gani sasa tunaweza tukashinda hili jambo, namna gani ambayo tunaweza tukaweza kupata ushindi at the end of the day. Tuliweka deadline, ilikuwa 2010. Lazima tunajipa miaka 10 kwamba tutatengeneza bara la Afrika lenye watu bora by mwaka 2020. Hiyo ndo ambayo ahadi ambayo tuliweka kwamba goals ambayo kubwa ambayo tuliseti kwamba wasema ikifika 2020 Tutakuwa tumetimiza hiyo jambo, na kweli inatokea.
Go.
Mpaka sasa hivi tumeweza kutransform watu zaidi ya 500,000 kutoka hapa Tanzania, achana nchi nyingine za Afrika, kwamba tumeweza kutransform watu zaidi ya 500,000 kwa kupitia program zetu, kwa kupitia training, kwa kupitia coaching, kwa kupitia in-house, kupitia conference, na pia kwa kupitia exhibition, na pia kwa kupitia kusoma tu, kusikiliza tu video zangu, kusikiliza tu madarasa yangu ambayo nilikuwa nafanya, kwa kupitia tu kwamba kuna wakati nilikuwa naandika kwenye magazeti na pia na vitabu. Kwa hiyo watu wengi waweza kubadilika, na wengi walikuwa wanatoa testimonial zao baada ya kuona kwamba mabadiliko yametokea dhahiri kwenye maisha yao. Na ni kweli kwamba kwenye program mfano kama za conference tumezifanya zimeleta mabadiliko makubwa sana kwenye makampuni, especially program ya World Sales Conference. Program ya World Sales Conference, makampuni mengi yalikuwa yanalalamika sana, sales, sina sales people ofisini, sina sijui nini nini, sijui managers, general managers wanakuwa push, wanakuwa hata mtu kaambia naenda kufanya kazi ya sales, mtu anasema hapana, hii siwezi, ana give up mapema. Ushaona story ya kwamba mtu unaambia kwamba anakuofa kazi ya sales manager, as a sales manager, anasema hapana, no, I don't want to go for that struggle.
Yeah, watu wanajua, yeah.
Hawataki, watu wanaona kama sales as a ni adhabu fulani, kama ni kitu ambacho kama ni yani ni kigumu kwa.
Na nahisi itafeli utampa lawama.
Yes. Kwa hiyo at the end of the day kwamba tukawa tumeanzisha program kama hiyo ili kuweza kuproduce sales cheetah. Sales cheetah tulikuwa tunamaanisha ni sales ambao wanaweza kukimbia kwa speed kubwa, sales people ambao wana uwezo, wana speed, wana ile creativity, wana innovation zile kwenye kuuza, sio tu kwenye product ambazo zipo innovative, lakini the way wanavyouza inakuwa ni innovative.
Okay.
Yes. Tukiangalia kwenye taifa kama ya Tanzania tuna uhaba wa sales skills kubwa, na hili limesaidia kwamba limepelekea kwamba makampuni mengi kupoteza bilioni of hela. Tulifanya uchunguzi mwaka 2013 tukagundua kwamba Tanzania makampuni yake Dar es Salaam, sorry, Dar es Salaam, makampuni ambayo yapo Dar es Salaam yanapoteza zaidi ya bilioni 18 kila mwezi kwa sababu tu ya kuto kuwepo kwa nini, kwamba kukosekana kwa some sales nini, maarifa ya kuuza kwa wale sales team zao. Wateja wana hela, watu wana hela, people that are ready to pay for it, but kuna gap kanda kumconvince. Ni mfano mdogo tu, tulifanya moja ya sampling yetu ilikuwa tulifanya kwenye hoteli moja, kwamba sales manager kwenye hiyo hotel kwamba alikuwa anafanya kuuza nini, yeye ndo manager wa hotel, lakini ukienda pale kwenye ile hoteli yake pale kwamba at the end of the day hata kama ukiwa na bilioni, hata kama ukiwa na milioni 10, hata milioni 20, hata milioni 5, ukitaka hata kuspend hata shilingi 10 unashindwa. Yaani unafika pale, unakaa tu pale, hawajui the process nzima, hawajui namna gani ya kufanya utoe hela mfukoni, uspend hela yako mfukoni. Umekuja pale una hela, unataka tu, hautaki stress, unataka kwamba kuspend, lakini unaona unakosa kile kitu ambacho cha mtu kukupa sababu za wewe kuspend pale hela. Kwa the end of the day tukaona kwamba hii tatizo linatokea kwa kila kampuni mengi. Tukafanya research kwa makampuni mengine manufacturing company, tukagundua tatizo ni same, na tatizo likawa ni kubwa sana kwenye jamii ya Tanzania. Makampuni sasa hivi almost yanaanza kupoteza almost bilioni zaidi ya 100 kwa mwezi kwa sasa hivi. Kwamba kwa sababu gani? Kwa kukosekana kwa sales skills. Watu wana hela, makampuni makubwa nje yana hela, yanataka kuja kufanya kazi na Watanzania, lakini sales people kuweza kuwa convince, kuweza kupata zile signature za yale makampuni, kuwapa approval kwamba we are going to work with you, that's the main challenge and it affects every business hapa Tanzania. Na program yetu imekuja as a suluhu, as antidote for this challenge ambayo makampuni yamekuwa na face. Na so far program yetu toka tu introduce ya World Sales Conference imeweza kuprove kwamba imesaidia watu wote ambao walipata kuhudhuria kwenye ule mkutano wa mwaka 2015, ule wa mwisho kabisa waliofanya, waliweza kuongeza mauzo kwa asilimia zaidi ya 35. Lakini good news, sales morale, sales team morale iliweza kuongezeka kwa asilimia zaidi ya 72. Kwa hiyo watu wanaanza kuwa na ule mwamko kwamba kwanza kuuza professional, kwamba kwanza kuto kuuza tu, watu walikuwa wanauzaga features za product, Walikuwa wauzagi benefit, walikuwa waangalia wampe mteja insight, watengeneze sense of urgency. Conversion rate zao za kuclose biashara zilikuwa ni less than 2, which is sad. It's very sad.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na pia tulikuwa tunawaambiaga watu kwamba kumbuka kwamba wakati wa kuuza, ukiface rejection is not personal. It's not personal. Rejection ni kitu fulani ukijui kwenye sales. So don't say kwamba mtu fulani wamenyima tenda fulani, wamenyima biashara fulani, wataka kufanya biashara mimi eti kwa sababu eti mimi nilikuwa sio hivi kwa vitu personal. Ha? Ha, ha. No. Sales ikiwa imefail, don't judge it kwamba ni personal. It's not personal. Kwa sababu kuuza ni scientific, ni tunatumia scientific way kuuza na pia na sanaa kuuza.
Nani sanaa.
Umeelewa?
Yeah.
Na unatakiwa uelewe ile cycle nzima jinsi ya kuuza, kwamba cycle jinsi inavyoonekana na namna gani wapi upo na mteja kwenye wakati unaongea na mteja, wakati upo kwenye ile process nzima ya kuuza unatakiwa uijue professionally, unatakiwa uijue. Na don't give excuse for that. If you don't know kwamba what do you expect. Na sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba tumepata rais ambaye anataka kwamba hamnaga ile kwamba kujuana, ile kwamba kupeana sijui nini ile hamnaga. Sasa hivi you fight kwamba kwa nini unasema merits zako, merits nini zile ulivyobarikiwa, ulivyokuwa bora, kama wewe unavyokuwa bora ndo unavyozidi kwamba kuweza kushinda. Kwa hiyo tunashinda ile fair game. Kwa hiyo at the end of the day kwamba ili uweze kusurvive kwenye trend kama hii lazima uwe na sales skills. Hamna ile tena kwamba tukae na mtu tukutane naye bar tu and then kwamba no, sasa hivi you need yes.
Yeah. Close up deals. Yeah. Okay.
Yes.